Tumefika salama kituo chetu cha mchezo kutoka Tanga. Kubwa tu siko mbali na ambao wenzetu wametoka Ruvu. Hizi mechi ni ngumu na itakuwa ngumu, wala usimjaji mtu kwa mechi mbili tatu hizi, kutokana na kuna timu zimebadilika, walimu, timu zimebadilika, wachezaji kuhama. Huo ndio ugumu wa kwanza wa mechi ya kesho. Lakini pili, sisi na Ruvu tunapokutana kuna mechi inakuwa ngumu na nzuri. Lakini sana sana matokeo kwetu yanakuwa si ya kupendeza. Tunataka nasi tufute, tunafunguaje na Ruvu? Basi ni kuwa nao katika game zao ambazo wamecheza, yapi mazuri yao, yapi mabaya yao, tuwafanyie kazi, nasi tukicheza na Ruvu tupate kuwin. Timu yetu ni mpya, imetoka watu karibuni 7 kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mwalimu naye pia ameondoka, amekuja mwalimu mwingine. Timu ni mpya, kwa hiyo timu ili itwe timu ni kuelewana. Ndio nikasema kwa mechi mbili tatu mpaka sasa usimjaji mtu kushuka wala kuwa bingwa kwa mechi tatu au nne. Kwa hiyo ugumu uko hapo. Huyu ampe huyu pasi gani mpaka akafunga bado. Kwa hiyo kwenye mitano itakapofika sasa hapo akasema huyu hawezi, huyu anaweza. Ugumu ni huo, bado watu hawajajuana nani acheze na nani, nani acheze na nani ili magoli mengi yapate kupatikana. Tunaona watu wanafunga na 1-0, 2-1. Kwa hiyo bado timu zinazosomana na wachezaji bado wanasomana. Ndio udhaifu ambao tunao sisi. Ameondoka Sop, ameondoka nani Chambo. Watu kama watano pale mbele. Timu ya kwanza karibu na watu 7 ameondoka. Ndio maana nimesema kwa mechi hizi 5 usijaji timu gani itakayoshuka au tukua bingwa, bado watu hawajaelewana. Hasa timu za huku kwetu sisi. Sisi tumeondokewa na mwalimu na wachezaji wetu tumeondoka. Kwa hiyo bado wala hatuwakati tamaa. Zitatumbukia tu nyingi 3, 5 pindi mechi zinavyokuwa zinasogea. Tumeangalia mechi ambazo Ruvu wao wanacheza. Wapi wanakuwa wazuri, wapi wanakuwa wabaya. Basi huo ndio mpira unatakiwa wasome ambao wanacheza nao. Tumewaangalia kama ambao wao pia watusoma sisi hapa. Ndio siri ya mpira tu, huwezi kwenda kama Mandonga, samahani Mandonga anapiga lakini hajikingi. Sisi tutaangalia, tutajikinga, tutakaposhambuliwa, tutashambulia tunapokuwa tunafika mbele. Lakini kwanza tunacheza na timu ambayo kwanza mwalimu wao, alafu wenzetu si wengi sana timu yao kuchanguka. Kwa hiyo Ruvu bado na mwalimu wao yule yule. Umeona bwana? Kwa huo ndio uzuri wa Ruvu. Lakini tumeangalia yote madhaifu yao na mazuri yao ili sisi kesho tupate kufanya vizuri. Kubwa wategemee ushindi. Tena ujaji wao pia wao. Sisi tukisikia Kigoma kutoka kwa watu wa Tanga, tunakuwa wabaya sana, tunakuwa kama tuko wengi, kama tuko nyumbani. Kwa hiyo waje washabikie timu yao kwa njia ya kushabikia, lakini sio kwa njia ya matusi. Wahamasishe pale pia ambapo pia tumefungwa.
Timu yetu tumejiandaa vizuri sana kwa kukutana na timu ya Ruvu Shoot. Timu ya Ruvu ni timu nzuri sana, tunajua kwenye ligi, tuliangalia na kwenye mechi ishacheza. Sio timu ya kwenda tunaweza kasema eti tutaenda tunaidharau, sababu wanasema eti mtoto wenye au kuzaa hauwezi enda kumwambia eti utampiga. Hapana, tutaenda tunajiandaa kabisa tuende kupambana. Na natanguliza kwanza kwa mashabiki wetu, na waita kabisa waje watushangilie. Najua Mungu atasaidia, tunaweza kupata matokeo mazuri sana. Kuondoka kwa kocha wetu wa Mgunda, kwanza sisi tulifurahi kwanza. Tulifurahia sababu ni, yani naweza kusema kama ni kitu kizuri, tulifurahia sababu anaenda kupata, alipata timu nzuri, timu kubwa, yani kwenye maisha yake anaenda kufanya kitu chema. Kukuja kwa kocha mpya mwingine, sisi tunaona kama vile alikuta mwingine mwenye alikuwa na mfumo kama kocha Mgunda, msaidizi wake hapa Joseph. Yani ni kama vile tu waliendeleza kwenye Mgunda alikuwa alisimamishia. Sasa alikuja kubadilisha mfumo, kubadilisha chochote, alikuja tu anaulizia kwenye tunafikia na yeye akaendelesha. Najua kama hakuna chochote kinaweza kukataza kufanya mazuri. Najua kocha ni mzuri na mwenyewe alikuja. Najua vitu vitakuwa sawa. Lazima tukue tuko kwenye concentration. Tunaongeaga sana, tunaikaa, tunazungumziana, kama mtu mwenye hana ile experience wanamsogelea. Kuna muda unakuta wachezaji, kuna wachezaji kabisa kama wanasogelea wakati wa mechi unakuta wanatetemeka, Wala hajisikii iko vizuri, lakini kama nasikia mtu ana experience anamsogelea, anamwambia mechi ya leo inabidi tufanye hivi, najua tutakuwa pamoja, unakuta na mwenyewe anaingia kwenye mood ya match kabisa. Hata mkiingia kwenye uwanja unakuta kabisa anajisikia kama anasapotiwa kabisa.